Kama Mama Kevin. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu. Nilikuja hapa kwa kweli nikiwa mgonjwa. Najua watu ukiwa mgonjwa unakuwa na bidii sana ya kumtafuta Mungu. Nilikuwa nikimtafuta Mungu nusu nilale kanisani. Lakini ukishafungua unasema mchungaji leo katangaza maombi, ngoja leo nimchenge niende hivi. Lakini ukiwa mgonjwa utafanya kila bidii ili ufike kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuja hapa nikiwa na uvimbe, nilikuwa nimesumbuliwa karibia mwaka mzima. Hasa mume wangu mwisho akafika akasemaje, mimi kama niko waganga nimechoka. Tukawa tukienda anaambiwa leta mbuzi, anapeleka. Akipeleka yule mbuzi anatolewa damu tu, alafu mganga anatunza ndani. Alafu naambiwa wewe unayeumwa hamna kula. Nikasema sasa hii mbona ni kazi. Mara ya pili tena hapo sikupona. Mara ya pili tukaenda kwa mganga mwingine, akaambiwa apeleke kuku mweupe. Akawa amepeleka yule kuku, akachinja na yule mganga akatoa damu. Ile kuku nyingine akala yeye na watoto wake. Nyie wagonjwa hamuhusiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku akasema sasa mimi nimechoka. Tukawa tunasikia mchungaji anaomba akiwa bado yuko pale hivi kwa Bibi Jessica, akawa anaomba anaomba ila hatujui anayeomba ni nani. Nikamwambia je, mume wangu, hata mimi kwenda kwa waganga nimechoka. Sasa naomba twende, hata kama ni kwa mchungaji ambaye atakuwa sio wa Mungu, hata kama ni Freemason, mimi nikishapona basi, ila tu nikaombewe nifanyeje nipone. Tukaanza kuja, sikumbuki ilikuwa ni tarehe ngapi, ilikuwa usiku. Tunakuja tunapata ile sauti, tunasikia mchungaji anaomba, tunatembea tunatembea, hatufiki, tunasema hasa leo hapa tunaenda, hata kama ni kaduda tutafika tu, ila tufanyeje, tukamuone huyu anayeomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukawa tumekuja tukafika, tukakuta watu wanaomba, wanapiga majeshi. Sasa sisi hatufahamu wanaomba wanamaanisha nini, tunaona wanafanya hivi na sisi tukaanza sasa tunafanya tu hivi, hatujui wanafanyaje, ila tu tunapiga na sisi hatufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nimefika hapo, mchungaji akaniombea. Kwa kweli namshukuru Mungu, niliombewa baada ya siku 3 nikapona, ule uvimbe ukapasuka. Na alikuwepo babake na mchungaji ambaye sisi ni babu yetu, japokuwa baba anasema kuna babu wa kiroho, ila tunamuita babu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema tunaenda kwenye ubatizo. Mimi nikasema sasa tunaenda kwenye ubatizo, mbona sijapona vizuri, naweza nikaingia kwenye maji uvimbe ukarudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila roho nyingine ikasema nenda tu, nikaenda nikabatizwa. Namshukuru Mungu, uvimbe tangia huo mwaka sijaona tena. Bwana asifiwe. Nikabaki na kifungo kimoja.